Ndugu watazamaji, leo katika kipindi chetu cha Jicho kwa Jicho tumekutana na msanii wetu wa Singeli Pasco Nyembela. Tulikuwa tunataka tumsikilize kidogo hapa. Habari?
Safi, mambo.
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema tu, habari za siku?
Ah, shukuru Mungu, naendelea vizuri.
Aha, umepotea lakini siku hizi huonekani.
Ah, ni kweli kutokana na kazi zetu tunajua tena unaenda kupiga show Mwanza ama Tabora, kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unakuta mazingira kama yanakuwa sionekani.
Aha, lakini pia katika kazi yako ile tumefurahi kwa kweli, washabiki wako walifurahi pia kuona kazi yako ni nzuri sana ile ya mwisho uliotoa ile.
Ah, kwanza mimi napenda kwanza kuwashukuru mashabiki zangu, lakini pia watu wangu wa karibu wanaonisapoti. Ile kazi niliyoitoa, mashabiki zangu waendelee kunifuatilia pia, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja mbele.
Aha, yani kwa kweli hata mimi pia nilifurahishwa na ile kazi, yani sana ilikuwa ni nzuri mno.
Asante, asante.
Aha, sasa vipi kuhusu lile swala lako lile la huyo yule mpenzi wako yule? Hatumuoni siku hizi ukiwa unatembea naye. Eh?
Sasa hapo dadangu, mbona umeanza vizuri tena umeshaanza kufuatilia maisha ya familia yangu tena jamani?
Hapana, unajua nyinyi ni wasanii, eh? Unajua kila kitu unachokifanya kinaonekana. Sasa tulikuwa tunamuona yule mpenzi wako, sasa hivi hatumuoni. Sasa hivi unatembea peke yako au kwa sababu ameshindwa nini? Maisha ya huku kijijini huku. Eh? Alishazoea magorofa kule. Sasa hizi naona huku amekukimbia na amechukuliwa na mwenzio.
Hapo sielewi nikujibu nini.
Tunahitaji kujua na mashabiki pia wanahitaji kujua kwamba vipi mnarudiana au ndo imeisha hivyo, kwa sababu mwenzio kashamchukua na umekaa kimya.
Naomba nikuhoje wewe. Mambo vipi?
Poa.
Naomba nikuhoje wewe, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema. Sasa mbona tena unanihoji tena? Kuna nini?
Una watoto wangapi? Eh?
Wanne.
Watano unampata lini?
Sasa mbona unanioji kuna nini? Mimi si nilikuwa nakuhoji vizuri, mashabiki zako walikuwa wanataka kujua pia. Wewe ni msanii, eh?
Sawa, lakini utafuatiliaje maisha ya familia yangu mimi? Maisha ya familia yangu utafuatiliaje? Umeanza vizuri umekuja kuharibu. Kwani umekuja kuharibu sasa? Ah, na wewe ndo nakuuliza una watoto wangapi?
Lakini wewe ni msanii ujue, ni kioo cha jamii, eh? Kila kitu unachokifanya lazima kionekane. Sasa mimi sio rahisi kama unavyofikiria hivyo. Eh?
Nisikilize nikwambie, usifuatilie maisha yangu, sawa? Umenielewa?
Sawa.
Shika maiki yako. Usifuatilie maisha yangu.